Kwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Princess Tiffah, mtoto wa kwake Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Moja ya picha ambayo ameposti katika ukurasa wake huu wa Instagram ni picha zake mwenyewe akiwa anaenda shule. Leo ni Ijumaa, lakini moja ya caption ambayo ameiandika Princess Tiffah kwenye ukurasa wake huu wa Instagram baada ya kuposti picha hii ni ujumbe ambao ulikuwa unasema ya kwamba, alisema kwamba asubuhi zingine huwa sina hamu nazo, haswa msimu huu wa baridi. Asubuhi zingine huwa sina hamu nazo kabisa, hasa msimu huu wa baridi. Nadhani mwakumbusha kipindi ninasoma, nadhani amenikumbusha kipindi ninasoma. Ilikuwa ikifika alfajiri jamani, kitanda huwezi ukakiachia kwa sababu ya baridi iliyopo, lakini ukishakuwa likizo tu baridi inaisha jamani. Kwa hiyo ni moja ya issue ambayo naizungumzia ni kuhusiana na wale ambao wanaenda shule asubuhi. Kiukweli saizi kuna baridi, ni msimu wa baridi kinoma noma. Anasema asubuhi zingine huwa hana hamnazo, haswa msimu huu wa baridi. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Princess Tiffah kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, lakini maoni yamekuwa ni mengi. Kama huyu hapa, yeye alikuja akaandika maoni yake akasema beautiful, wewe nakupenda sana. Lakini huyu hapa akasema kwamba mkumbushe baba yako atoe nyimbo, wewe ndo kipenzi chake. Mkumbushe baba yako atoe nyimbo, yani amkumbushe Diamond Platnumz kuachia nyimbo kwa sababu yeye ndiyo kipenzi chake. Lakini huyu hapa akasema kwamba hivi huyu mtoto huwa anasoma, maana sielewagi, sijawahi kumwona yupo darasani jamani. Sasa wewe hapa hata majibu yenyewe nashindwa nitoe niseme nini hapa. Eti hivi huyu mtoto huwa anasoma, maana sielewagi, sijawahi kumwona yuko darasani. Lakini huyu hapa akaja akamjibu akasema kwamba kwani hapo unamwona anaenda wapi? Au macho yako yana makengeza au mpaka avae shati nyeupe jamani? Akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa yani mpaka umuone anafanya nini, mpaka umuone kavaa shati jeupe ndio utajua kwamba hapa sasa yupo anaenda shule. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umewazoea wa kwako mpaka wabebe ufagio na dumu la maji eti. Da, maisha ya zamani sana hayo, kipindi tunasoma lazima ubebe asubuhi ufagio, lazima ubebe ufagio na kidumu cha maji. Lakini huyu hapa akasema mama yako yupo Tanzania, wewe uko South, unaishi na nani jamani? Lakini huyu hapa akasema kwamba ndo umaliza huyo mtoto. Lakini huyu hapa akasema kwamba na wewe mbona unachekesha? Zari alivyo hosti tu siku ile, kesho yake aliondoka. Simlijua kama usiku wa kiza. Lakini huyu hapa usiolijua ni kama usiku wa kiza. Lakini huyu hapa akasema kwamba nilijua bado yupo jamani. Nilijua bado yupo Tanzania. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unakalili aliondoka mbona muda sana, ukiwa na hela Sauzi sio mbali jamani. Lakini huyu akasema kwamba Miss Tanzania, Miss Tandale, Papa, Miss World, Mama T, I love you T mwanangu, Mama T, Miss Tanzania. Lakini huyu akasema education is a key, later mama. Lakini mtoto wa Zari is a princess. Lakini huyu hapa akasema kwamba hello baby. Lakini huyu akasema kwamba, huyu aliandika akasema mama bosi, baba bosi, mama bosi, baba bosi, hakuna cha ajabu, ukiwa South bata, ukiwa Tanzania bata. Lakini huyu hapa akasema kwamba yes baby girl. Lakini huyu hapa akasema kazuri jamani. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akisema kwamba Platinum Lion Hits Tandale Gelo Princess Tiffah. Lakini huyu hapa akasema smile madam, you are must go to school and back. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake Tiffah I love you. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba kweli kabisa kuna asubuhi zingine unaamka hata utamani kwenda shule. Mimi nilikuwa naficha nguo za shule Nasema sizione ili tu nisiende shule, lakini mama atatafuta mpaka atakipata, alafu ananipeleka shule mwenyewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba huku kuna mama Dangote jamani. Lakini huyu hapa akasema Sister T, umefuata nyayo za baba yako. Pole Tiffah, vumilia tu, bado miezi miwili spring ifike. Lakini huyu hapa akasema kwamba baba yako mwenyewe alikuwa anachenga shule. Lakini huyu hapa akasema kwamba ukuje huku mama na baba wako huku. Lakini huyu hapa akasema roho ya kaka yetu wa taifa jamani, roho ya kaka yetu wa taifa. Lakini bibi mtu naye hakupenda shule, alikuwa kama Tiffah, alikuwa anafanya hivyo hivyo jamani. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.